Maadhimisho ya wiki ya Azaki 2023 yamefunguliwa leo rasmi jijini Arusha na kuwakutanisha wadau mbalimbali wa kimaendeleo wakiwemo sekta binafsi na serikali, lengo kubwa ikiwa ni kuwaunganisha wadau hao kutoka ndani na nje ya nchi, ajenda kubwa ikiwa ni kutumia teknolojia na kuihusisha jamii ili kufikia maendeleo endelevu. Akizungumza na wadau wa maendeleo, mkurugenzi wa Foundation for Civil Society Francis Kiwanga anazungumza.
Kama mnavyofahamu, teknolojia ina wigo mpana zaidi katika maendeleo yetu, na teknolojia inavyokuja watu wana hisia tofauti tofauti. Kuna baadhi yetu katika jamii tunaingiza uoga kwa sababu tunafahamu teknolojia inachukua kazi zetu labda, au inatuathiri kwa namna moja au nyingine katika mambo mengine katika jamii yetu. Lakini pia wengine wanaiona teknolojia kama ni fursa ya kuweza kuongeza ufanisi katika utendaji wetu kazi na kuboresha maisha yetu sisi kama jamii ya Watanzania. Kwa hiyo katika wiki hii itakuwa ni fursa nzuri sana sisi kama asasi za kiraia na wananchi wa Tanzania kutazama teknolojia kwa mapana yake.
Kuna pia umuhimu mkubwa sana wa kuangalia matumizi sahihi ya teknolojia yenyewe na kufikia hasa tuseme kwamba kweli tumepiga hatua. Tunatakiwa pia tujue majukumu yetu kama asasi za kiraia kuona kwamba jamii kweli tumeiengage, na tunaweza pia tukajitathmini sisi wenyewe asasi za kiraia, kweli tumeingia katika kutumia teknolojia kwa ajili ya innovation ambayo inaweza kutufikisha katika hatua kubwa za maendeleo.
Katika benki yetu ya Stanbic Tanzania tuna hamu ya kufanya kazi bega kwa bega na asasi za kiraia ili kuongeza uwezo na kuleta matokeo chanya katika jamii. Kwa pamoja tunaweza kutumia teknolojia ili kujenga Tanzania yenye umoja na mafanikio zaidi.
Kutoka jijini Arusha, mimi ni Angelina Aaron na hii ni Lumen TV.